Mtazamaji wa Star Extension Media Pro, karibu. Hii ni Noa Ubongo. Mimi naitwa Nasolicious na siku ya leo tutakuwa tukizungumzia namna ama jinsi ya kuweza kufungua biashara na kufanya biashara nje ya nchi. Na nikuunganishe na mtaalamu ambaye ataweza kukudadavulia kiundani kabisa kuhusiana na mada yetu hii ya leo ya namna ambavyo unaweza kuifungua biashara yako ndani na nje ya Tanzania.
Karibu Noa Ubongo. Hii ni idhaa itakayokusaidia kupata mafunzo ya kuweka maisha yako mikononi mwako, lakini pia kuweka pesa mfukoni mwako na kukuongoza kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hii ni sehemu ya pili ya mfululizo wa video ya jinsi gani ya kuanzisha biashara yako. Kama kawaida, siwezi kuwa peke yangu. Niko mimi pamoja na msaidizi wangu hapa. Tunayo mengi ya kushare pamoja na wewe, lakini na wewe pia usiwe mchoyo. Unaweza kushare pamoja na marafiki zako, ndugu zako au mtu wako yoyote wa karibu. Karibu sana, bila kusahau mimi naitwa Taia Odero. Kwa kuendelea basi, katika sehemu ya kwanza na kipengele cha pili, leo tutaenda kujifunza kujenga wazo la biashara na kutambua fursa za nje. Ili kupata wazo zuri la biashara yako, kuna mambo mawili ya kuzingatia wakati unaangalia mandhari ya biashara yako. Moja ni fursa ya kimasoko na pili ni rasilimali. Tuanze na fursa ya kimasoko. Tunakuwa tunamaanisha nini tukisema fursa ya kimasoko? Ngoja nikuibie siri. Fursa ya kimasoko inatokea pale ambapo unakuwa unatambua haja fulani hivi kwenye jamii yako ambayo iwapo ikitatuliwa itakupa kipato. Kwa mfano, ukosefu wa kituo cha basi mtaani kwenu au wakala wa pesa ni mifano mizuri ya matatizo ambayo yanasubiri kutatuliwa. Mfano mzuri wa suluhisho linalotatua tatizo ni sola kwa watu ambao hawako kwenye gridi ya taifa, au wakala wa pesa ambaye anatatua tatizo la kutuma hela kwa usalama. Kumbuka, suluhisho linaweza kuwa bidhaa au huduma. Kwa mfano, unaweza kuuza nguo sehemu ambapo hakuna soko au kutoa huduma ya kusambaza chakula, lakini pia kutoa huduma ya shughuli ya mapumziko kama mafunzo ya kuogelea au kucheza dansi. Yote hayo ni mifano ya fursa ya kimasoko. Sasa tumsikilize Yasinta akieleza jinsi alivyotambua fursa kimasoko ya biashara ya bidhaa za afya na mwili kwa ajili ya wanawake.
Kitu ambacho kilinifanya hasa nianze ni kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nikizipata mimi binafsi. Nao ilikuwa ni kuumwa sana tumbo wakati wa hedhi, lakini pia unavaa pedi na kupasukia, huko kwenye mtihani huwezi kufanya chochote. Binafsi tulikuja na Glory Pads kwa sababu Glory Pads ilikuwa inatatua tatizo ambalo hakuna pad nyingine ambayo ilikuwa inatatua. Kwa hiyo hakukuwa na pedi kwa kipindi kile katika market ambayo inaweza kutatua haya matatizo ambayo binafsi na mimi nilikuwa nikiyapitia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nilivyo tengeneza Glory kuileta katika market, iliweza kufill ile gap ambalo bidhaa zingine za pedi hazikuweza kufill by that time.
Fursa kimasoko fulani ni rahisi kutambua kuliko nyingine, hasa kwa zile ambazo tayari zinatatua matatizo ambayo kuna bidhaa au huduma zinazokidhi mahitaji hayo. Kwa mfano, unaweza ukatambua tu kwamba mamalishe wapo mtaani kwenu huwa anamaliza chapati zake mapema kabisa kabla ya chakula cha mchana na kuacha wateja wakizitafuta sehemu mbadala. Au kila ukienda kwa kinyozi unakuta msururu mrefu wa watu wakisubiri zamu yao. Uchunguzi kama huu unaonyesha kwamba bidhaa au huduma hazikidhi mahitaji ya soko. Hebu tufanye zoezi moja dogo sana mimi na wewe. Jaribu tu kutafakari, ni chakula gani utakula usiku wa leo? Alafu orodhesha mambo matano ambayo yatakusaidia kuandaa mlo huo wa usiku kiurahisi zaidi. Labda kati ya vitu hivyo ulivyoviorodhesha, kimoja inabidi labda ukifuate umbali mrefu sana. Mfano mkaa. Lakini vipi kama mkaa ungetumwa hadi nyumbani kwako? Au labda ungepata mashine inayokusaidia kusonga ugali wakati unafanya shughuli nyingine? Au kama ungepata taa ya sola kuliko kutumia kibatari? Jifikirie wewe mwenyewe. Ni mahitaji gani ambayo unayakidhi kiurahisi? Ni kitu gani ambacho unafurahia kukifanya ambacho huwa unakilipia? Na je, ni kitu gani ambacho unakichukia ambacho ungependa mtu akusaidie kukifanya? Sasa basi, uliza haya maswali kuhusu mtaa wako, alafu fikiria kuhusu watu wa rika tofauti wa mtaani kwako. Vipi, wana mahitaji gani ambayo hawayapati ipasavyo?
Wajasiriamali wazuri huwa hawaogopi kabisa kuuliza haya maswali. Kumbuka tu kwamba fanya utafiti, ongea na watu, uliza ndugu na marafiki zako. Unajua kwamba ukianza na bidhaa au huduma ambayo ina wahitaji wengi na inauzika kwa wingi kama ambavyo tumetoa kwenye mifano yetu, basi utakuwa na ushindani mkubwa. Lakini pia itakupa njia rahisi kabisa ya kuanza safari yako ya ujasiriamali. Ngoja nikudokeze kidogo. Ukiamua kutoa bidhaa au huduma ambayo tayari iko sokoni, iongezee thamani au ibadili kabisa. Kitu kingine, fikiria kutoa huduma kwa ufanisi zaidi au boresha huduma kwa wateja. Nataka ujue kitu kimoja, sio kila fursa kimasoko ni rahisi kuitambua. Mara nyingi wazo la biashara linatokana tu na kutambua kama kuna shida za bidhaa au huduma kabla ya wateja au washindani. Tukiangalia biashara kubwa ambazo zimefanikiwa, walianza na wazo tu ambapo walitengeneza soko, aidha kwa kubuni bidhaa mpya au kubadili mfumo wa biashara. Tuangalie Facebook ambayo inawezekana unaitumia kuangalia video hii, ni mfano mzuri sana. Kwa sasa kila mtu anahitaji Facebook, lakini ilivyoanza ilikuwa kabla ya muda wake. Na tukiongelea mawazo ya biashara, sio lazima yawe makubwa sana. Kwa mfano, kule Uganda kuna wajasiriamali waligundua kwamba watu wanapenda dereva bodaboda aliyepewa mafunzo ya usalama, na wakaanzisha biashara iliyosaidia kuwatambua dereva bodaboda waliopitia mafunzo ya usalama kwa kuvaa aina fulani ya fulana. Angalia, makampuni mengi yamefuata mtindo huo na watu wamegoma kabisa kupanda bodaboda ambazo hazijapitia mafunzo ya usalama. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa wametengeneza soko la bidhaa walioibuni. Kuna muda unahitaji kujiuliza maswali mengi sana na kujiuliza ni kwa namna gani vitu hufanyika. Kwa mfano, umewahi kujiuliza tu ni kwa nini maduka mengi hufungwa saa 2 usiku? Au unahisi ni kwa nini madereva bajaji wanapenda kuegesha vyombo vyao vya usafiri kwa pamoja? Umeona sasa, hapo ndo unatakiwa kujiuliza, unawezaje kutambua nafasi ya fursa kimasoko? Uzuri ni kwamba zipo miongoni mwetu na hauhitaji kuwa na shahada aina yoyote ile. Kuna kitu unatakiwa kufanya. Hebu jaribu kuchunguza na kusikiliza maoni ya watu pia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, jaribu kuongea na watu. Soma magazeti, majarida, tembelea masokoni, lakini pia usisahau kuhudhuria mikutano ya wajasiriamali. Tumia uzoefu wako kidogo tu kama mteja. Ni huduma gani au bidhaa ungependa kuzipata na unashindwa kuzitafuta? Kama unakumbuka, kuna orodha tuliyoiongelea kwenye episodi ya kwanza. Mawazo yako mapya unaweza kuiongeza kwenye orodha ile ya awali na inaweza kukusaidia kwenye kuongeza wazo lako la biashara. Hata kama ni wazo ambalo linaonekana haliwezi kutendeka, tutayatathmini haya mawazo baadaye. Mara nyingine wazo linaonekana kama haliwezi kutendeka hivi, lakini baada ya utafiti ikaonekana kuna uwezekano wa kujenga biashara itakayopata mafanikio. Naomba tuangalie ule mfano wetu wa wakala wa pesa. Hakuna mtu ambaye angefikiria kama ingekuwa huduma kubwa kama ilivyo sasa. Kuna vitu vya kuzingatia wakati unachunguza fursa kimasoko. Hebu jaribu kuepuka makosa ambayo vijana wengi huwa wanayafanya wakati wanaandaa mawazo ya kibiashara. Kuna mawazo hivi, mtu anaweza kufikiri kwa sababu mwenzake amefanikiwa kwa biashara fulani, basi naye atafanikiwa. Hapana. Haina maana kwamba kwa sababu ndugu yako labda amefungua duka la vitenge Dodoma, basi na wewe ukienda kufungua duka lako la vitenge Moshi utafanikiwa. Hapana, haiko hivyo. Swala la pili, wanafikiri kwamba kama haina miundombinu sio biashara, ila biashara ni kuwa na ofisi. Hapana, haiko hivyo. Labda ulikuwa ufikirii hata kuwa dereva bodaboda inaweza ikawa ni biashara. Na hata mwalimu anayefundisha gitaa pia ni biashara, hauhitaji uwe na duka au ofisi. Sawa, tumeongea juu ya kutumia mazingira yako kutengeneza wazo la biashara. Kwa hiyo, hebu tujaribu kuangalia namna gani unaweza kutumia rasilimali zako kujenga wazo la biashara. Ngoja nikwambie kitu. Sote tuna rasilimali. Haijalishi hukuhitimu elimu ya sekondari, huna hela au bado unaishi na wazazi. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, orodhesha rasilimali zako. Unaweza ukaanza na rasilimali kama simu ya mkononi, ardhi au vyombo vya jikoni. Sio lazima uwe mmiliki. Cha muhimu ni kuwa na fursa ya kuvitumia japokuwa utavihitaji. Inawezekana una rafiki yako ana laptop na una uwezo wa kuitumia. Hiyo pia unaweza ukaiorodhesha.
Rasilimali nyingine ni watu ambao unawafahamu. Jaribu kuorodhesha kama wana ujuzi wowote ule ambao unaweza kukusaidia. Labda una rafiki yako ambaye ni graphic designer,
au una mjomba wako ambaye anaongea Kiingereza kiufasaha zaidi. Inawezekana una mshikaji wako ambaye ana ujuzi wa kutengeneza nguo za batiki. Unachotakiwa kufanya, orodhesha majina ya watu wote unaowafahamu. Andika ujuzi na maarifa yao bila kujali aina ya biashara unayotaka kuanzisha. Lakini pia ni muda mzuri wa kufikiria uwezekano wa ushirikiano na biashara nyingine, kwa sababu itakuongezea rasilimali nyingine. Ni hivi, kushirikiana na biashara nyingine itakuongezea uzoefu na ujuzi wa ziada, lakini pia itakusaidia kugawana majukumu. Inawezekana una rafiki mwenye kipaji cha hesabu na uwekaji wa mipango, wakati wewe una uwezo wa kujuana na watu wengi na wote mnapenda mapishi. Nikuulize kitu, ni kwa nini msikae wote kwa pamoja mkaanzisha biashara ya upishi? Kuna kitu hutakiwi kusahau: kuzingatia rasilimali zinazopatikana kupitia uungwaji mkono na umma au ma NGO. Hili swala linahitaji utafiti. Labda kuna NGO wanatoa mikopo, mafunzo au kuku wa kisasa kwa ajili ya kuanzisha biashara yako, au labda wanatoa nafasi kwa kampuni changa. Hizi zote ni rasilimali zinazoweza kukusaidia katika kuanzisha biashara yako. Sawa. Mpaka sasa nafikiri orodha yako itakuwa na vitu vifuatavyo: rasilimali za ndani, fursa kimasoko unazotambua, rasilimali zinazopatikana. Mchakato huu utakupa uwazi zaidi juu ya mawazo yako ya biashara. Sasa basi, orodhesha vitu vyote hivi ili uweze kupata wazo la biashara linalokufaa. Bila kupoteza muda, tumia mchakato huu kutengeneza wazo litakalokufaa wewe mwenyewe. Kwa hiyo basi, orodhesha fursa zote kimasoko, ukiangalia zinavyolingana na maadili, ujuzi na rasilimali zako. Tena unaweza kukuta baadhi ya vitu ni rahisi kuliko vitu vingine. Unatakiwa kujenga tabia ya kujiuliza, na pia unaweza kujiuliza, kuna nafasi yoyote kwenye soko unayoweza kuiziba kwa kutumia kipaji chako? Ni ipi? Inawezekana na mawazo mawili, lakini lipi linaweza kutekelezwa na rasilimali ulizonazo? Unaweza ukaainisha tu. Kwa mfano, badala ya kusema nataka kufungua mgahawa wa chakula, sema hivi, nataka kutoa huduma ya kusambaza chakula maeneo yenye ujenzi. Kuwa bayana itakusaidia uwe na lengo na nafasi zaidi ya kuwa na mafanikio kwenye biashara yako. Usiharakishe sana huu mchakato, unaweza ukachukua muda kidogo, lakini mwisho wa siku jitihada zako zikafanikiwa. Lakini pia usitafakari sana mpaka mwisho wa siku ukashindwa kutekeleza wazo lako la biashara. Lakini ukihisi wazo lako liko imara, unaweza kuchukua hatua nyingine. Usiwe na hofu mtu wangu, unaweza kupata mafunzo mengine zaidi wakati unaendelea na biashara yako. Ngoja nikuambie kitu, njia bora ya kujifunza mambo ya biashara ni pale unapoanzisha biashara yako. Kuna kitu unatakiwa kukumbuka wakati unatafakari kuanzisha biashara, ni kwamba sio lazima uifanye hiyo maisha yako yote. Unaweza kuendesha biashara hiyo kabla ya kuanzisha biashara inayohitaji mtaji mkubwa zaidi. Unachotakiwa kufanya na cha muhimu zaidi ni kuwa mkweli na nia ya wazi kabisa. Najua wote tumeshawahi kusafiri. Ujasiriamali pia ni safari. Unachotakiwa kufanya ni kuifurahia tu safari hii. Kikubwa unachotakiwa kujua, usiogope kutokufanikiwa. Wajasiriamali wengi wenye mafanikio makubwa, biashara zao nyingi hazikufanikiwa, lakini walijifunza kutokana na makosa yao na kutumia maarifa yao kujenga biashara kubwa zaidi. Kitu cha muhimu ni kitu kimoja tu, ujipe nafasi nzuri zaidi ya kufanikiwa. Kwa hiyo basi, ukipata wazo unalolipenda, fursa kimasoko, rasilimali za kuitekeleza, kinachofuata ni kuihalalisha. Tafadhali endelea kujumuika nasi kwenye video inayofuata ya Noa Ubongo ili uweze tu kufahamu ni jinsi gani unaweza kutekeleza yote hayo. Lakini unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutafuta fursa kimasoko.
Mimi naitwa Taia Odero. Asanteni na kwaherini.
Mtazamaji, na imani utakuwa umejifunza mengi sana kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo tumeweza kufikia mwisho kabisa wa kipindi hiki. Hii ni Noa Ubongo ya Star Extension Media Pro. Endelea kuwa nasi, mwanzo wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri na murwa kabisa kwako. Mimi naitwa Naswalicious, mpaka siku nyingine tena, bye bye.